Kabla hatujaenda mbali zaidi, kwa watu ambao hawakufahamu, ndo mara ya kwanza wanakuona leo kupitia hapa EMTV News, unaweza ukatumia kama dakika moja tu kujitambulisha majina yako na kitu ambacho unakifanya pia ili kusudi kufahamu vizuri.
Mimi kwa jina naitwa Ernest Boniface Makulilo. Na ndiyo maana katika YouTube, kwenye platform zote za social media natumia abbreviation ya jina la EBM. Kwa hiyo nimekuwa katika masuala mazima ya kwenye mitandao kwa muda wa miaka mingi sasa hivi. Huu ni mwaka wa 15. Nimekuwa nimejikita zaidi kutoa elimu ya masuala ya utafutaji udhamini wa elimu ya juu ughaibuni, yani scholarship opportunities overseas, lakini vile vile kuwapa watu mwanga njia mbalimbali ambazo wanaweza kuzitumia katika kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, sio kwa Watanzania tu, kwa watu mbalimbali, njia ambazo ni halali na mtu akifika katika zile nchi anawezaje kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo watu wanatafuta masuala mazima ya immigration opportunities za kwenda Canada, kuja Marekani, kwenda Australia, Ulaya, njia za shule, njia za kazi, volunteering, lottery kwa upande wa Marekani, hiyo green card lottery. Kwa hiyo nimekuwa nimejikita katika maeneo hayo hapo. Lakini vile vile mimi mwenyewe ni mwandishi wa vitabu, nimeshaandika vitabu 11 hadi sasa hivi. Vitabu vimebase katika masuala ya scholarship na masuala ya immigration kwa kiasi kikubwa kwa sasa hivi. Ni mzaliwa wa Kigoma, lakini kwa sasa naishi Marekani. Nimekuwa Marekani kwa muda wa miaka 14 na nusu na nimeshakuwa raia wa Marekani kwa sasa hivi.
Miaka 14 na nusu.
Ndio.
Okay, sawa. So kwenye swala la kuwa connect watu wale ambao wanahitaji kwenda kusoma scholarship huko nchini Marekani, wewe unakuwa ni mtu ambaye unakuwa ni kama middleman kati ya huyu ambaye anataka kwenda kusoma na kampuni ambayo inahusika kwenye kuwasomesha.
Kwa haraka haraka, kwa miaka 14 na nusu hiyo, nimekuwa nazungumza for free. Yaani ni kwamba mimi ninachokifanya ni kuhakikisha kwamba mtu anakuwa na zile taarifa sahihi, kwamba unaombaje hizi opportunities, unapataje hizi opportunities. Kwa sababu watu wengi ni kwamba anaweza kuwa mtu ana GPA kubwa, matokeo mazuri, lakini hajui kwamba kwa nini anakosa kupata udhamini. Kuna mtu mwingine unaweza kukuta kwamba ana vigezo vyote, lakini hajui kwamba ni muda gani wa kuomba, au kwamba kuna mitihani inayotakiwa kufanyika, au kwamba ile essay usiweke vitu gani. Kwa sababu kuna mtu anaweza na ndoto yake ni kuja kuishi Marekani au kuishi Ulaya. Kwa hiyo anapoenda kuapply, kwa sababu ana ile ndoto kwa muda mrefu, anajikuta kwenye ile essay ya kuomba scholarship, anasema bwana, mimi ndoto yangu ni kuja kusoma na kubaki huko. Hayo ni masharti ambayo ya scholarship yote ile pale. Hakuna scholarship itakwambia njoo uishi huku. Watakwambia njoo usome afu rudi nchini kwako. Kwa hiyo ukifanya makosa madogo madogo kama hayo yanakuwa ni makubwa kwa yule mtoaji wa zile fursa. Kwa hiyo nimekuwa natoa elimu kuguide watu kwamba unawezaje kuapply na kuwa mshindani. Kwa hiyo kwa kipindi cha hicho chote nimekuwa nafanya for free, simchaji mtu chochote kile pale. Ila hivi kipindi cha karibuni kuanzia mwaka huu 2022 Januari 1 nimefungua kampuni yangu mwenyewe. Lakini information bado zinaendelea kuwa free kama kawaida kwenye social media. Ukienda kwenye Instagram, ukienda kwenye Twitter, ukienda kwenye YouTube, nimekuwa naendelea kutoa information bure. Ila kuna watu ambao wamekuwa wanasema kwamba bwana, mimi sitaki kuapply mimi kama mimi, nataka mtu aniapplyie, mtaalamu. Kwa hiyo kuna mtu akisema nataka mimi nimjazie zile form, huyo mtu atanilipa mimi sasa kama consulting fee. Mtu anataka kwamba bwana, mimi nataka CV yangu ibadilishe sasa iwe katika competition, sina mbinu za, sijui jinsi ya kuandika CV vizuri, sijui jinsi ya kuandika statement of purpose nzuri. Kwa mtu ananitumia ya kwake, mimi na modify kuweka katika competition, alafu tunamsaidia katika kuapply. Au anaenda kwenye interview, tunamguide interview, unajiandaaje na vitu vya namna ile pale, inakuwa ni one on one consultation. Huyo mtu atalipia kwenye kampuni mpya ambayo nimeianzisha mwaka huu mwezi Januari. Ila nje ya hapo, mtu akienda kwenye YouTube au akienda kwenye website yangu, anaweza akafuata step by step ye mwenyewe akafanya for free bila kuhitaji consultation toka kwangu. Kwa hiyo kuna channel kadhaa. Kuna channel ya Kiingereza ambayo inaitwa ni EBM Scholars. Kwa hiyo ukienda tu kwenye Google search au kwenye YouTube ukasearch EBM Scholars, utakuta hiyo channel ambayo ina vitu vyote lakini kwa lugha ya Kiingereza. Lakini kuna watu wanataka ni kwamba kwenye lugha ya Kiswahili, kwa hiyo kuna EBM Swahili. Kwa hiyo content inafanana ni ile ile, maisha ughaibuni, unafanyaje na mambo mengineyo, lakini kwa lugha ya Kiswahili. Halafu at the same time, mwaka jana mwishoni mwezi Disemba Nimefungua akaunti mpya ambayo yenyewe inaitwa ni Fully Funded Scholarships. Hiyo hapo yenyewe itakuwa ni information za scholarship tu. Lakini kwenye EBM Scholars inaweza kuwa ni kazi, inaweza kuwa ni green card lottery, kwa kuna vitu vinginevyo beyond scholarship. Kwa hivyo vitu vyote vinapatikanika katika mazingira hayo hapo, ambao ni for free. Lakini mtu akitaka kwamba kuna links vile vile za scholarship ambazo anatakiwa ka apply, akaenda kwenye account yangu ya ni blog yangu au website yangu ambayo inaitwa ni ebmscholarships.com, kule kuna linki zote za scholarship ambazo nakuwa nazizungumza. Kwa mtu akienda kule anakutana nazo vile vile.
Kwa hiyo hizo channel mbili, EBM ya Kiswahili na EBM ya English, kazi ambazo zinafanya ni mambo hayo ambayo umeyataja kwamba kuelimisha watu ambao wanahitaji kwenda Marekani kwa fursa mbalimbali kama kusoma na kazi, right?
Sio Marekani tu, hata Ulaya, Canada, Australia na New Zealand.
Okay, lakini zenyewe hazihusiki na mambo ya habari, si breaking news, nani rais kafanya nini, hazihusiki nayo.
No. Mimi YouTube channel zangu sijui kwamba Mbowe yuko gerezani au sijui Samia amekuwa rais, sio channel yangu. Channel yangu haihusiani na masuala ya normal issues za kawaida, unless otherwise ni decision ya kisiasa ambayo ina involve immigration au ina involve maisha fulani. Kwa mfano tuseme kwamba rais wa Marekani au waziri mkuu wa nani wa waziri mkuu mfano ameshinda kuwa waziri mkuu wa Canada, na iweza kuizungumzia ile habari na how it can impact immigration au maisha ya sheria za nchi za ile pale unayokwenda.
Okay, sawa. So tukibaki hapo hapo, tarehe mwezi wa Disemba tarehe 15 2021 uliposti picha kwenye ukurasa wako wa Instagram ikionyesha chati ya nchi ambazo zinakutazama zaidi, watu ambao wanakutazama zaidi, wanafuatilia zaidi YouTube channel yako.
Ndio.
Nchi ya kwanza Kenya ndo ikaongoza. Kuna nchi nyingi, lakini nchi yako Tanzania ikawa nchi nambari 8. Na ukasema kwamba watu wanauliza kwa nini Tanzania imekuwa nchi ya 8 kwenye kutazama video zako wakati ndo nyumbani, alafu Kenya imekuwa nambari 1 wakati sio nyumbani. Na ukajibu kwamba sababu uliodai wewe ni kwamba kwa sababu unaposti mambo ya elimu na fursa na kadhalika na sio udaku. Hapo ulikuwa unamaanisha nini? Kwamba Watanzania labda hawapendi sana mambo ya elimu?
Yeah. Ngoja nikuchekeshe kitu kimoja.
Ndio.
Kuna hili sakata kidogo limetokea la Wema na Aristote. Kuna jamaa yangu mmoja na YouTube channel. Sasa Gigy Money alienda live, yuko sijui Kenya sijui yuko wapi, akamrekodi dakika 5 tu, akaipost ile video. Ndani ya masaa kama 5 ile video ilikuwa na zaidi ya views 25,000. Kwa siku moja, siku ya pili ile video ilikuwa na zaidi ya views zaidi ya 65,000. Mpaka mwenyewe anashangaa. Lakini huyo jamaa na channel yake anazungumzia vile vile masuala ya lugha, masuala mambo mengi ya msingi kuitangaza Tanzania. Zile video hazipati views. Kupata tu 1000 ni kazi. Ila kusema Gigy Money atoa msimamo wake kuhusiana na sakata la Aristote, akapata views zaidi ya 65,000 ndani ya siku moja, siku mbili. Kwa Watanzania wengi ni kwamba sio wote, nazungumzia ni wengi, ni kwamba wengi wao wamebezi katika habari hizi za kawaida. Kwamba mtu hata ukiposti kwenye YouTube, kwenye Instagram au kwenye Facebook au kwenye makundi, wana forward information gani? Ni information za entertainment. Kwamba Diamond katoa wimbo wake, au sijui kila mtu anasubiria tarehe 14 Zuchu na Diamond je watafunga ndoa au itakuwaje? Hiyo ndio habari kubwa. Lakini at the same time kuna full funded scholarship ya Watanzania watupu tu kuja kusoma Marekani under Fulbright ambayo imetangazwa na serikali ya Marekani. Imeitengeneza video ya Kiswahili, tumeposti sehemu nyingine. Lakini ukija hata kuangalia ni wangapi wameangalia ile video, unaona hawajazidi watu 200. Unaona tatizo liko wapi? Ni kwamba ni watu wenye vigezo vya kutafuta hizi scholarship au ni muda ku apply green card lottery. Wengi wao hawafuati hizi habari, wanakuambia bwana, kwa uda kuliko Tanzania bongo sihami. Tunarudishana ujinga kwamba hizi habari za udaku, celebrity gossip, mambo ambayo hayana msingi, sawa, tunahitaji kwamba ni entertainment, lakini kwamba zimedominate, kwamba watu wanaenda kununua vocha kila siku, hadi watu ambao unakuta mtu ana degree au ana masters anatafuta PhD, lakini anashinda kwenye kule, hatumii ule muda kutafuta hizi information za scholarship au za kazi nje ya nchi. Mtu amemaliza chuo miaka 3 anabaki hana ajira, anabaki anamlaumu Mama Samia kwamba hatuna ajira, lakini anasahau kwamba Kuna kitu kinachoitwa UN Volunteers ambacho tunakitangaza kila siku. Ukienda kuvolunteer under UN unalipwa zaidi ya dola 3,000 kwa mwezi, lakini mtu anasubiria ajira ya Mama Samia. You see the problem? Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ya wasio Tanzania. Green Card Lottery mfano, matokeo application ya mwaka juzi kwenda matokeo kutoka mwaka jana. Watanzania wameomba Watanzania 5,000 tu. Wakenya wameomba 300,000. Watu wasio wa Ghana wameomba milioni 1. Unaona tatizo kubwa liko pale, lakini hiyo taarifa ya Green Card Lottery tunaiposti kila kona. Mtu anakuambia huu ni uongo, siwezi kwenda Marekani kwenda kuosha vyombo. Lakini huyo mtu ambaye yuko Tanzania hana ajira, anabaki anasuasua, au mwenye ajira na degree yake mshahara wake ni shilingi 100,000, 500,000 au 800,000. Wakati akija kufanya kazi huku anaweza akasoma, anaweza akafanya vitu vinginevyo, lakini hataki kujifunza kwamba je, hivi nikienda kule kuna kitu gani? Hatuna maana kwamba kila kitu unachokipost lazima ukifuatilie. Lakini hata kukiforward kama kikuhusu, hatu forward. Lakini ikitokea habari mzee Mpili leo amehama chama, amehama Yanga ameenda Simba au ameenda kwenye mpira, itaforwardiwa ile message mara milioni 100 kitanzania. Kwa tuanzishe utamaduni wa kwanza kuforward fursa vile vile. Tuanze utamaduni wa kwanza kutagi watu kwenye Instagram. Tuanze kufollow watu. Wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu, lakini hauko katika kundi hata moja la ajira, hauko katika kundi hata moja la kuanzisha YouTube channel au la kuanzisha kutafuta hela online kwa legal ways au kutafuta kazi overseas au kutafuta scholarship. Hauko katika hayo makundi, lakini uko kwenye makundi yote ya udaku. Hujawahi kumsikia mtu anaitwa EBM Scholars ni nani? Au kwa hilo ni changamoto kubwa sana kwa taifa. Kwa ndio maana yake ni kwamba mimi kuna Wakenya wengi wanajua mimi ni Mkenya, hawajui kama mimi ni Mtanzania. Siku moja nilikuwa nafanya interview na Mkenya mmoja kwenye YouTube yake, wakati tunaongea before tujaenda live, kwa sababu kwa interview ya live. Sasa tukaongea Kiswahili. Akashangaa Kiswahili changu ni tofauti. Sasa mbona Kiswahili changu tofauti? Akasema ya, mimi si Mtanzania. Akasema mimi najua ni Mkenya. Kwa sababu anasema sijawahi kuona Watanzania wengi wenye YouTube channel wanazungumzia mambo ya msingi nje ya udaku. Kwa hata nchi zinginezo zinatujua kwamba sisi hatuko serious katika kutafuta fursa na kuzifanyia kazi hizi fursa. Kwa hiyo inabidi tubadilike sana Watanzania.
So unahisi ni kitu gani ambacho kifanyike hapo? Kwa sababu pengine labda nahisi hili ni chimbuko la jamii, jinsi ambavyo watoto tunawalea, yani wale watoto ambao ni wadogo sasa hivi, jinsi ambavyo wanalelewa ndo matunda yanayokuja kwa baadaye kuwa haya yaliyopo sasa hivi. Unahisi ni tatizo ambalo tunaweza kulibadilisha kwa juu juu, watu tayari wameshakuwa watu wazima kujitambua, ama tunapaswa tuanzie chini kwa watoto ambao bado wapo mashuleni sasa hivi?
Kuna vitu kadhaa. Kwa sababu ni kwamba vitu kadhaa tunazungumzia kwamba tuanze na mfumo wa elimu wenyewe. Hicho kitu cha kwanza. Kwamba unamfundisha mtu, hata kama unamfundisha mtu, Yesu anasema kwamba watu wengi wanafundishwa ili wakatafute ajira. Lakini tunampumbaza mtu kutafuta ajira Tanzania. Tunasahau kwamba university education, maana neno university ni universal, kwamba it is universal education which is applicable dunia nzima. Kwa katika fursa namna ile pale inabidi tuanze kuangalia uwezekano wa sisi kuandaa wanafunzi, hata kama ni kutafuta ajira, basi atafute ajira ndani na nje ya nchi. Haya, tunapofundisha mtu kwamba ajiajiri, tumfundishe mtu kujiajiri, sio kuuza nyanya tu na vitu vidogo vidogo. Mtu anaweza akajiajiri, akaajiriwa na kampuni ya nje ya nchi akafanya kazi kutoka online kutoka Tanzania. Kwa mfano, kuna kitu kinachoitwa Fiverr. Fiverr ni kampuni kama vile Uber, lakini kampuni ni ya freelance watu. Kwa mfano, mtu anajua kutengeneza logo, mtu anajua kutengeneza website, mtu anajua kutengeneza apps, mtu anajua kuedit videos, mtu anajua kutengeneza videos, mtu anajua kutengeneza book covers, mtu anajua kuandika vitabu, mtu anajua kuandika grants. Zipo fursa nyingi sana. Kwa hiyo wewe kama mtu inabidi uende kujiandikisha kwenye ile website. Alafu mtu anakuja kukunani? Mtu anakuja kukuhaya wewe. Kwa mfano mimi nimetengeneza book covers hivi karibuni. Katika vitabu vyangu, ngoja nikuonyeshe tu mfano. Katika vitabu mfano unakuta kwamba hichi kitabu, unakuta kwamba kutengeneza book covers hizi, mtu anatengeneza book cover kwa dola 15 mfano. Lakini unakuta kwamba ukienda mle ndani kwenye hiyo nani, ukienda kwenye nani, kwenye Canva, ukienda kwenye hiyo Fiverr umo ndani hakuna Mtanzania hata mmoja, sije kukutana Mtanzania. Kwa Waafrika unakuta wengi ni wa Nigeria.
Wengi ni watu wa West Africa kwa ujumla wao. Lakini unakuta mtu anajua kutengeneza logo, anajua kutengeneza book covers, anajua kutengeneza nani apps, lakini anasubiria app amtengenezee Mtanzania mwenzake. Je, ni Watanzania wangapi wanatengeneza app kwa mwaka mzima? Kwa tuanze utaratibu wa kutafuta other ways za kuwa katika global arena, kutafuta hizi opportunities. Kwa ni jukumu la serikali moja, lakini tusilaumu serikali tu, ni jukumu la wewe kama umepewa elimu. Lengo kubwa la elimu ni wewe kutafuta fursa na kutatua matatizo. Ndio lengo lako kubwa ni hilo. Kwa hiyo hata kama elimu ina mapungufu, tusilaumu elimu tu au wale kufundisha. Wewe kama wewe unaitumiaje hii internet? Unaweza ukaanza tu leo hii, how can you start using blog? Wewe ni mwandishi wa habari, kwa ajili ya kuandika habari kwenye gazeti fulani, umeshaanza kuanza utaratibu wa kutengeneza vipindi vyako mwenyewe au vitu vyako mwenyewe. Wewe ni mwalimu, kwa ajili ya kufundisha kule, umeshaanza kufanya utaratibu wa kufundisha kutumia video, kutumia Zoom, kupitia YouTube, kupitia Udemy, kucreate course na kuuza online. Hapo ambayo tunaweza kuyafanya bila kusubiria serikali. Kwa Watanzania tuweze kubadilika, tuanze kufollow watu wanao add value kwenye maisha yetu. It's okay kufollow hizi account za udaku, it's okay, sikatai. Lakini kama unafanya biashara, fuata vile vile wafanya biashara wakubwa. Unataka kuandika vitabu, fuatilia watu wanaojua kuandika vitabu, fuatilia watu wengineo. Yaani tuanze utamaduni hizi social media hizi hizi, tuanze kufollow watu. Lakini mimi nimetoa mfano kama video inaelezea hatua kwa hatua jinsi ya kupata scholarships nje ya nchi, ina views hazijazidi 200. Lakini leo hii ni post video kwamba Gigy Money achumbiwa na Diamond, nitapata 1 million views hata kama mle ndani nisipozungumza kile kitu. You see the problem? Because the problem ni kwamba ni sisi wenyewe tuweze kubadilika. It's okay kufuatilia udaku, hata mwenyewe nafuatilia baadhi ya udaku, lakini vile vile kwa siku lazima nitafute accounts za watu, ni Google vitu ambavyo vina add value kwenye maisha yangu. Kwa katika vitu 10, at least nusu ya vile vitu unavyotumia ile bando lako kwa siku, hakikisha vina faida fulani katika maisha yako.
Sawa sawa. Ukiwa bado upo kwenye hilo swala la kupeana fursa mbalimbali za kiajira na mambo ya scholarship, naomba tuzungumzie hili swala la Fulbright scholarship ambayo ulisema kwamba ni fursa kwa Watanzania tu kwenda kusoma Marekani bure kwa masters na PhD. Hebu tupe undani wa hili swala tulifahamu zaidi.
Ni kwamba Fulbright ni scholarship ambayo inatolewa na serikali ya Marekani. Kwa hiyo kila nchi Fulbright wanaoperate nchini kwao kupitia ubalozi wa Marekani. Kwa hiyo Kenya wanaoperate kivyao. Kwa hiyo hii hapa hatukompete na mtu mwingine. Watanzania ni Watanzania, Wakenya wana Fulbright yao kutokea Kenya. Waganda wana Fulbright yao kutoka Uganda. Wa Sudan wana Fulbright yao. Wa Sweden wana whatever, kila mtu ana. Kwa hiyo hii hapa ni specific kwa Tanzania. Mbili, haina application fee. Tatu, uhitaji kufanya ile mitihani ya Kiingereza. Ukiapply, ukafanya interview ukapita, wenyewe watakulipia hela kufanya hiyo mitihani, na ukipata watakulipia visa, watakulipia nauli, watakulipia hela kula njiani, japokuwa unapanda ndege. Ukifika huku utakuwa uko covered maisha yako yote utakapokuwa unasoma. Hiyo aloitangaza ni Fulbright ya kuja kufanya masters na PhD. Kwa kama ukija kusoma masters utalipiwa gharama ya ada na hela ya matumizi ambayo ni dola 1300, dola 1500 mpaka 2000 kutokana na mji unaokwenda. Kwa mimi naambia watu, hata kama wewe lengo lako sio kuja tu kuja kusoma, wewe mshahara wako ni shilingi milioni 1, kwa nini usiapply scholarship kuja kusoma tu, alafu unapewa dola 1500 for free kwa kusoma? Mimi nilikuja na program ya Fulbright Marekani, lakini ziko Fulbright nyingi. Hii ni Fulbright ya kuja kufanya masters. Mimi nilikuja na Fulbright ya kuja kufundisha Kiswahili Marekani. Bado haijatangazwa, itatangazwa hivi karibuni, mwezi huu wa pili itatangazwa. Na yenyewe ni watu ambao ni walimu wa Kiingereza wanakuja kufundisha Kiswahili Marekani, alafu akirudi Tanzania waendeleze lugha ya Kiingereza. Kwa hizi fursa zipo nyingi, ni watu tu kwamba watu wanakuwa na kiburi, hawataka kuziapply. Ni very painful. Hata ya Kiswahili siku hizi Wakenya wanakuja wengi kuliko Watanzania, kwa sababu Watanzania wengine hawata apply.
Na hiyo haijaweka kikomo kwamba wanahitajika watu labda 100 mwisho au watu 200 mwisho, haijaweka idadi.
Kawaida Fulbright kama Fulbright Huwa ya Watanzania ile inachukua sio watu wengi, inaweza kuchukua watu 10 labda. Lakini unfortunately hata applicants wenyewe hawafikagi 100. Wakiwa wengi ni 50. Kwa sababu wengi application ni ndefu. Kwa hiyo ni kwamba application ni ndefu, watu wengi wanaachia njiani. Ila mtu kiwa serious, hata wakisema watu ni 500, wanachukua mtu mmoja, you can be that one person. Mbona kombe la dunia tunajua sasa wanachukua ni mtu mmoja ndio bingwa? Mbona dunia nzima inashiriki? Kwa hiyo kuwa wanachukua watu wangapi, it should not be the reason why you are not supposed to apply. Hiyo ndio inabidi iwe changamoto. Mimi application ilikuwa nataka watu, inachukua watu wachache, maana yake inafanya mimi niongeze nguvu zangu kubwa zaidi.
Sawa. Mi nafikiri kwa sababu fursa ambapo zinapatikana na fursa sehemu ambapo wanaweza kuzipata imeshajulikana kwamba ni EBM kwenye YouTube channel za kwako, kila kitu kiko kule. Kuna mambo mengi ya kuyafahamu ambayo Watanzania tutayafuatilia na tunapaswa kuyafahamu pia. Kwenye wakati matokeo ya Form 4 yanatoka mwaka huu ya 2021 2022, kuna posti ambayo uliposti kwenye ukurasa wako wa Instagram ukauliza kwamba kwa hiyo kila mtu mdogo wake amepata 1. Hiyo uliposti kwenye ukurasa wako wa Instagram. So moja kati ya vitu ambavyo nilijiuliza ni kwamba so matokeo yalivyotoka, kitu gani ambacho kilikushangaza kwenye matokeo ya kidato cha 4 mwaka huu?
Ni kwamba sijajua ni kwamba ni social media au vipi, lakini tunafahamu kwamba obviously sasa hivi usomaji ni tofauti. Obviously watu wengi watafaulu sasa hivi tofauti na zamani, kutokana na kwamba labda zamani ilikuwa mpaka labda una photocopy inabidi uandike kwa mkono, lakini sasa hivi materials mtu anaweza mimi nataka kujifunza kama World War 1, naenda kwenye YouTube naweza nikasikiliza. Kwa hiyo naweza nikasikiliza nikaelewa zaidi tofauti na mwanafunzi wa zamani. Kipindi ambacho tunachosoma sisi hakukuwa na hayo materials. Ila tu ni kwamba sasa hivi hata ukiangalia watu wengi wanaofaulu hizo division 1 nyingi, ukiongea naye anatia huruma. Yaani anatia huruma. Kwa hiyo sometimes it question,
Anatia huruma kwa staili gani?
anatia huruma kwamba yani kwamba division mtu anayoipata na level of articulation ni ndogo mno. Hata sasa hivi chuo kikuu unakuta mtu ana GPA ya 4, 4.2, 4.4, first class. Lakini ukimwambia kuandikia CV, yani kwamba sijajua ni kwamba is just the level kwamba ile imepungua, lakini kubwa zaidi ni kwamba watu wengi ni kwamba sijui wanaenda kucopy na kupaste, sijajua ni nini, lakini ni kwamba inabidi sasa hivi kutumia teknolojia tuitumie kama njia mojawapo ya kujifunza mambo mengi zaidi, kuwa na uelewa mkubwa zaidi beyond the normal classroom instruction. Lakini sasa hivi unakuta kwamba mtu, yes, sasa hivi kuna services kwamba mimi naweza nikatafuta mtu akaniandikia essay nikamlipa online, kwa naweza nikapata first class, lakini sio ya kwangu. Kwa kuna hilo tatizo lingine ni kubwa. Lakini vile vile tatizo lingine ni kwamba tumekuwa driven by grades to the extent kwamba hatuangalii tunakuwa na vitu gani kichwani. Kwa unakuta mzazi tangu kwa shule ya msingi anampush mtoto wake apate matokeo mazuri, which is good, lakini yale matokeo mazuri inapelekea pressure kwamba ni matokeo mazuri hata kama si retain chochote kile kichwani. Kwa unajikuta kwamba kuna watu wengi wana matokeo mazuri sana, lakini uwezo akiongea yule mtu au akiandika kitu unamuonea huruma kwamba hichi sio kitu cha mtu mwenye degree.
Na ukiangalia pia kwenye hayo matokeo yote, shule za private ndo zimeongoza kwa kufahulisha zaidi wanafunzi kwenye matokeo ya kidato cha 4 ukilinganisha na shule za serikali. Hilo kwako wewe halijakushangaza? Na kama limekushangaza, kitu gani ambacho kilikujia kichwani baada ya kukutana na matokeo hayo kwamba shule za private zinafundisha sana kuliko shule za serikali?
Kuna mabadiliko makubwa sana ukitokana na elimu ya Mwalimu Nyerere alivyoiandaa na elimu ya sasa hivi. Elimu ya kipindi cha nyuma ilikuwa ni kwamba mtu anaenda private kwa sababu amefeli na mtu anaenda serikalini kwa sababu amefaulu. That was the reason.
Okay.
Ila sasa hivi mtu anaenda private ili apate elimu bora afaulu, na mtu anaenda serikalini kwa sababu obviously ndio wamefeli, mimi naona, au amepata matokeo lakini matokeo yale sio mazuri sana, anaamua kwenda serikalini. Yaani ni kwamba tuchukulie mfano, mzazi anataka mtoto afaulu, mtoto akapata division 1 form 4, Je, utampeka form 5 shule ya serikali ambayo haina walimu wazuri, haina vitabu, ina mateso na inadondosha kichapo kwa mambo ambayo hayana msingi, au nimpeleke private St Francis au St Mary's au shule fulani whatever St so so, ambao na uhakika kwamba atapata matokeo mazuri? Kwa hiyo mtu anaangalia kwamba private sasa hivi ndio imekuwa ndio sehemu ya kwenda, kwa sababu ni kwamba kuna nani mazuri, service nzuri. Na hiyo sio tu kwenye elimu, hata kwenye afya.
Okay, sawa. Bana, sisi tumepiga story muda mrefu sana na najua pia una mambo mengi sana ya kuzungumza. Nikisema tuendelee kupiga story hapa, naweza kafika hata dakika 100. Mimi nashukuru kwa muda wako bro, pengine labda tu kitu cha mwisho kama unacho ambacho unaweza kushare na Watanzania, unaweza ukashare nasi pia.
Kwanza mimi nakupongeza wewe kwa kazi unaifanya. Ni kwamba hakuna YouTube channel nyingi ambazo zinaongea mambo ya msingi. Kumtafuta mtu kama mimi ambaye sio maarufu katika masuala ya gossip na kuuliza maswali ya msingi. Wengi tukitafuta, ukaenda kumhoji Diamond ni kumhoji wewe na Zari imekuwaje? Hakuna mtu anaenda kumhoji Diamond akamwambia bwana hivi Diamond, hivi mwanamuziki akitaka kuwa maarufu vitu gani avoid? Au ukienda kufanya show nje vitu gani ufanye? Hatuulizi maswali ya msingi, bali tunauliza maswali ambayo ni trending. Kwa hiyo mimi nakupa pongezi kwa namna hiyo hapo, na tunahitaji watu wengi. Na huu ni ujumbe kwa Watanzania wengi mnaotaka kuanzisha YouTube channel, blogs, social media. Vile vile tuweze kuweka mambo ya msingi, ndio tunaweza tukabadilisha taifa. Yes, kupitia hizi videos ambazo ni mambo ya msingi, hatuwezi kupata zile views kama za watu wanaoweka mambo ya trending, mambo ya kawaida, lakini ni vitu ambavyo vinakujengea legacy yako wewe baadaye. Beyond huu maarufu wa muda mdogo, kupata subscribers, kupata followers, kupata likes, kupata views, ile ni long run. Ukija baadaye uzeeni, nilifanya kitu cha maana, inasaidia, umesaidia katika vitu fulani. Kwa hiyo ni watu wachache sana ambao wanafanya vitu wanavyofanya wewe. Kwa hiyo mimi napenda nikupe pongezi zako. Hata kama ukipata views 10, kumbuka katika watu 10 wame spend their time kwenye channel yako, kwenye video yako. Watu wawili au watu watano katika wale watu 10 wanaweza kuwa na faida. Ni vizuri zaidi kuliko kupata views 20,000 alafu hakuna hata mtu mmoja ambaye ana benefit kwa kile unachokipost.